Good evening and welcome again
Habarini za jioni na karibuni tena
to Secrets to Wellness.
katika mfululizo wa mada zetu za siri ya afya njema.
Are you enjoying these secrets?
Je, mnafurahia siri hizi?
Yes, I am too,
Ndiyo, na mimi nazifurahia pia,
because I'm drinking my water
kwa sababu ninakunywa maji yangu na ninafanya mazoezi
and I'm exercising and I follow the love and lifestyle principles.
na ninajaribu kufuatilia hizo kanuni za mtindo wa maisha nzuri, na ninajaribu kufanya hayo yote,
And when you do all of that, you'll live longer, healthier, and happier.
na mkiyafanya hayo yote mtaishi maisha yenye afya njema na maisha marefu yenye furaha tele.
And tonight we're going to talk about lifestyle again.
Leo tena tutajifunza kuhusu mtindo wa maisha
We're talking about temperance.
na tunaendelea kujifunza kuhusu kiasi.
And remember, temperance is abstaining from everything that's harmful.
Nakumbuka kiasi ni kuachana na yote ambayo yanatudhuru, kama vile madawa ya kulevya, pombe, tumbaku pamoja na vinywaji vya kafeini kama masoda.
That's harmful drugs, alcohol, tobacco, and caffeine. But temperance is also using wisely that which is good.
Lakini pia kiasi ni kutumia kwa kiasi au kwa busara vile ambavyo tumeruhusiwa.
So an unhealthy lifestyle is often the result of poor choices.
Na kwa hiyo basi mtindo wa maisha mbaya unakuwa ni matokeo ya chaguzi mbaya.
So my friends, it's a matter of making good choices.
Kwa hiyo marafiki zangu, ni kiasi tu cha kufanya chaguzi nzuri.
We can make either a good choice or a bad choice.
Unaweza ukafanya uchaguzi mzuri au unaweza ukafanya uchaguzi mbaya.
But God promises to give us abundant health
Mungu ametuahidi kupata uzima tele
when we follow his laws of health.
kama tukifuata sheria zake za afya.
So we have another question to ask tonight.
Kwa hiyo jioni ya leo tuko na swali lingine la kuuliza.
What about our food?
Je, vyakula vyetu?
Does God give us any instruction on what we should eat?
Je, Mungu anatupatia maelekezo yoyote ya ni kitu gani tunaweza kula?
Well, he surely does.
Oh, ndiyo, na hakika Mungu amefanya.
First, the Bible says in Genesis 1:29,
Katika Mwanzo 1:29 Mungu amesema.
and God said,
Na Mungu akasema.
and who said?
Nani amesema?
Who said?
Mungu. Nani amesema?
God said.
Tuseme wote, nani amesema?
See, yes, God said,
Mungu akasema,
see, I have given you every herb that yields seed,
tazama ninawapa kila mche utoao mbegu
which is on the face of the whole earth,
ulioko juu ya uso wa nchi yote pia,
and every tree whose fruit yields seed,
na kila mche utoao matunda yenye mbegu,
to you it shall be food.
navyo vitakuwa ndicho chakula chenu.
So God says, I've given you the best diet.
Kwa hiyo Mungu anasema, kwa nimewapatia lishe iliyo bora, nimewapatia matunda, nimewapatia mboga
I've given you fruits. I've given you vegetables with all the legumes
pamoja na jamii zote za kunde na jamii zote za karanga pamoja na nafaka zima.
and nuts and grains. So God gave us a vegetarian plant-based diet.
Kwa hiyo Mungu alitupatia vyakula vitokanavyo na mimea,
And the Eden diet was a vegetarian diet.
na chakula cha Eden kilikuwa ni chakula kitokanacho na mimea.
And we really can't improve on the Creator's plan giving at the beginning.
Hatuwezi kuboresha mpango wa Mungu wa chakula aliotupatia mwanzo.
God gave us what was best for us.
Mungu alitupatia kilicho chema kabisa kwetu.
And all those wonderful fruits and vegetables taste so good.
Yaani hayo matunda na mboga zinazo zenye ladha nzuri, hivyo ndivyo vyakula Mungu alivyotupatia.
But my friends, it was only after the flood
Marafiki zangu, ilikuwa ni tu baada ya gharika
that God even gave man permission to eat meat.
Mungu alimpa ruhusa mwanadamu kula nyama.
There was no permission before the flood to eat animal products.
Kabla ya gharika kulikuwa hakuna ruhusa ya kula nyama.
But almost immediately after the flood,
Lakini pindi tu baada ya gharika
the lifespan of the human beings was shortened.
urefu wa maisha ukafupishwa.
So the life was shortened after the flood.
Kwa hiyo baada tu ya gharika maisha yalifupishwa.
Now Adam was lived 930 years,
Adamu aliishi miaka 930, ndugu zangu.
and the longest living person lived 969 years, Methuselah.
Na Methusela ambaye ndiye mwanadamu mwenye umri mrefu zaidi kuliko wote walioishi duniani aliishi miaka 969.
And Noah lived 950 years.
Na Nuhu aliishi miaka 950.
Can you imagine living 969 years?
Hebu tafakari kuishi Miaka 950 na kitu.
Amazing.
Ni ajabu sana.
Life is so short today.
Yaani sasa hivi maisha yamekuwa mafupi sana.
Now, Adam was amazing.
Adamu alikuwa ni mtu wa ajabu sana.
I'm going to illustrate it this way.
Na nitakuonyesha kwa namna hii.
Adam was as tall as this pole.
Adamu alikuwa mrefu kiasi hiki.
Wait a minute.
Hebu tuone.
Okay, Adam was up here.
Adam huyo.
Now, I'd like for our pastors to come out.
Adam sasa namtaka na yule mchungaji na wale wachungaji waje.
And I want to show you
Na niwaonyeshe tu kwamba
the height of Adam today.
ndio tuwaonyeshe umri wa mwanadamu leo.
Okay, this is now the size of man.
Sasa hivi huu ndio urefu wa mwanadamu.
But this is Nahor, 7 generations down.
Lakini kizazi cha saba baada ya Adam.
So here's Adam way up here.
Huyu hapa ni Adam wa kwanza.
And now we have Nahor.
Sasa angalau hapa tuko na Nahor.
And now we have man today.
Na hapa ndiko tuliko na mtu wa leo.
It's amazing, the degeneration of the races.
Ninashangaza sana vile ambavyo uchakavu umetokea.
But now let's just pretend
Hebu sasa turudi tuone.
that this is Adam, and he's twice as tall.
Sasa huyu ni Adamu na yuko mara mbili.
So you put two of them here.
Kwa hiyo waweke wawili wasimame juu yake.
And this is the Apostle Paul, great preacher,
Sasa huyu ni Mtume Paul. Alikuwa mhubiri mkubwa,
but he's half the size.
lakini ni nusu ya mtu wa zamani.
Now just stay here
Hebu endelea kuangalia kwa sababu ninataka nikuonyeshe kitu cha ajabu sana.
because I want to show you something amazing. Now we have something amazing in here.
Tuko na kitu cha ajabu sana kukuonyesha.
This is the size of man's brain.
Hii ndivyo ubongo wa mwanadamu unavyolingana.
So this is your brain.
Kwa hiyo hii ni ubongo wako.
And now we have Adam's brain.
Na sasa hii ni ubongo wa Adamu.
And this is Adam's brain.
Huu ni ubongo wa Adamu.
Now, today, we have a brain that's 3.5 pounds.
Sasa hivi tuko na kaubongo ambako ni kadogo kilo 1.5 hivi.
And Adam's brain was 25 pounds.
Na ubongo wa Adamu ulikuwa na paundi ya 25.
Now, man today can walk maybe 3.5 miles an hour.
Na sasa hivi huenda tunaweza tukatembea kwa umbali huo, lakini Adamu na hatua yake makubwa angetembea namna hiyo namna hiyo.
But Adam could walk 25 miles an hour. So he was very fast.
Kwa hiyo alikuwa yuko na haraka zaidi.
Now, Adam's brain, the IQ was approximately, man's brain today
Na kwa hiyo kaubongo ka Adamu kwa sasa hivi uwezo wa akili
has an IQ of approximately 110.
ina uwezo tu wa 110.
Now, if you have 150,
Kwa hiyo kama uko na 150, yani wewe unaitwa tayari genius, mwenye akili iliyopitiliza.
you are a genius. But Adam had an IQ
Lakini Adamu uwezo wake wa akili
of about 1,000 to 200, 1,200.
alikuwa uwezo wake ulikuwa ni zaidi ya 1000 na kitu.
So he had 10 times the IQ of man today.
Kwa hiyo alikuwa ni mara 10 uwezo wa akili kuliko tulionao sasa.
It is absolutely amazing.
Inashangaza sana.
Thank you, Mr. Adam.
Asante sana Adam.
And thank you, Apostle Paul.
Na asante sana Mtume Paulo.
You see how the generations,
Mnaona jinsi ambavyo vizazi,
just 7 generations down,
yani vizazi 7 tu kutoka Adamu
became so much smaller.
vikawa vidogo.
And then 7 generations from Nahor
Yani na vizazi 7 kutoka Nahor ikawa vidogo zaidi.
became even smaller. Until today, we live approximately to 70 years old.
Yani mpaka sasa tunaishi tu miaka 70,
And the Bible says if we live to 80 years,
na Biblia inasema tukiishi miaka 80, yani huo ni mbaraka wa ajabu.
that's a blessing. So you see how the generations have degenerated.
Hebu angalia jinsi tulivyotoka miaka 969 mpaka sasa miaka 70. Angalia tunapochakaa.
And one of those reasons
Na mojawapo ya hizo sababu za kuchakaa kwetu,
is that man's diet changed.
kwa sababu lishe ya mwanadamu ilibadilika baada ya gharika.
After the flood, they started eating animal food.
Walianza kula vyakula vya nyama.
But before the flood waters came,
Lakini kabla ya gharika ilipokuja, Mungu alimwambia, alimwelekeza Nuhu,
God instructed Noah to bring two kinds of animals in the ark,
alimwambia aende akapeleke wanyama wawili wawili ndani ya safina,
the clean and the unclean.
wasafi na wasio wasafi.
Genesis 7:1 and 2 says,
Mwanzo 7:1-2 anasema,
Then the Lord said to Noah,
ndipo Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe katika safina, wewe na nyumba yako yote,
come into the ark, you and all your household, because I've seen that you are righteous before me in this generation.
kwa sababu nimekuona ukiwa mwenye mwelekevu mbele zangu katika kizazi hiki.
So God says to Noah, you've preached for 120 years now,
Kwa hiyo Mungu akamwambia Nuhu, akiwa anahubiri katika miaka hiyo 120 sasa,
and I'm going to pour the floodwaters down.
nitaonyesha mafuriko, gharika sasa.
So I want you to come into the ark.
Ninakutaka sasa wewe uingie katika safina,
But you're going to bring with you
lakini nakuhitaji wewe ulete,
some animals.
nataka ulete na wanyama waingie ndani.
And the Bible says, you shall take with you 7 each of every clean animal,
Na Biblia inasema utachukua katika hao wanyama safi saba saba,
a male and a female, and then you to each of the animals that are unclean by twos,
mume na mke, na katika hao ambao sio safi utaleta wawili wawili,
a male and female.
mume na mke.
So the clean were going in by sevens,
Kwa hiyo hao safi walikuwa wanakwenda saba saba,
and the unclean by twos.
na hao ambao sio safi walikuwa wanakwenda wawili wawili.
So the Bible teaches us
Kwa hiyo neno la Mungu linasema
that there are two kinds of animals.
kuna aina mbili za wanyama.
There's the clean and the unclean.
Kuna hao walio safi na wasio safi.
Now Deuteronomy 14,
Kumbukumbu la Torati 14 fungu la 6 na mpaka 8 anasema,
6-8 says, and you may eat of every animal which has cloven hoofs,
na unaweza kula katika hao wanyama ambao wako na kwato,
having the hoof split in two parts.
ambao kwato zake zimepasuka mara mbili.
So when the hoof is split in two parts,
Kwa hiyo kama kwato zimepasuka mara mbili
and that chews the cud
na hao wanacheua kati ya hao wanyama, unaweza ukala.
among the animals, then you may eat it. Now, what does chewing the cud mean?
Kucheua ni kitu gani?
Chewing the cud means that the animals chew it,
Kucheua maana yake ni kwamba mnyama anatafuna, anameza, anarudisha tena, anatafuna.
they swallow it, and then they chew it again, and then they digest it.
Baada ya kumeza sasa ndo anakwenda kumeng'enya.
So it must be split at the hoof
Kwa cha kwanza ni lazima kwato ziwe zimepasuka na awe anacheua.
and chew the cud. And if it does that, that you can eat that.
Na kama akifanya hivyo, huyo unaweza kula, kama ng'ombe, kama vile kondoo.
Like the cow or like the sheep. So there are clean animals.
Kwa hiyo kuna wanyama safi,
But then the Bible says there's another kind of animals.
lakini pia Biblia inasema kuna aina nyingine ya wanyama.
And nevertheless, of those that chew the cud or have cloven hoofs,
Na licha ya hao ambao wanacheua lakini pia wako na kwato, lakini hawana vyote viwili kwa pamoja.
so they don't have both of them, they have one or the other,
Wako na hiyo ya kwato au hiyo ya kucheua, hawana hiyo nyingine, hao usile.
you shall not eat these. So if they have a cloven hoof,
Kwa hiyo kama wako na kwato zimepasuka, lakini kama hawacheui, baada hao usile.
but they don't chew the cud, then you don't eat them. Like the camel.
Kama vile ngamia.
So God says the camel isn't good to eat.
Kwa hiyo Mungu anasema ngamia sio kitu kinachofaa kula.
Now, how many are willing to give up all the camel?
Hebu nione wangapi ambao wanasema mimi hiyo ngamia hapana, hapana, hapana.
Are you willing to give up camel?
Nyoosha mkono kwa kupunga namna hiyo. Nyoosha namna hiyo.
Yes. All of you everywhere over Africa.
Wote ambao mnatuangalia huko pande za Afrika,
Give up that camel. It's not good for you.
ngamia sio nzuri kwako.
And then the Bible says,
Lakini tena neno la Mungu linasema
the hare and the rock hyrax.
na sungura na huyo panga ambaye yuko kama panya.
What's the hare?
Sungura ni nini?
It's a rabbit.
Sungura ni huyo sungura.
So God says, not the rabbit, it's not good.
Anasema sungura pia sio mzuri, usile.
And then he says the rock hyrax.
Na hiyo mnyama mwingine panga
What is that?
Hiyo ni nini hiyo? Iko kama panya.
That's the rat.
Hiyo ni panya.
So how many are willing to give up the rabbit and the rat?
Watu wangapi wanasema basi na mimi sungura na panya sitakula, maana hatakiwi kula.
Are you willing to give up the rabbit and the rats?
Ngoja tuone panya na sungura.
That's good, because God says it's not good for you.
Ya, hiyo sio nzuri. Sio nzuri kwetu.
For they chew the cud,
Kwa sababu hao wanacheua lakini hawana kwato.
but they don't have cloven hoof. And the cud do not have the cloven hoof, so they're unclean.
Na kwa hiyo hao ni najis.
So these are unclean,
Kwa hiyo hawa ni najis kama vile ngamia.
like the camel. And then the Bible goes on.
Na Biblia sasa inaendelea
Also the swine.
pia pamoja na nguruwe.
Now what's swine?
Nguruwe ni nini?
Pig, pork.
Nguruwe, nyama ya nguruwe.
The Bible says it's unclean for you
Na Biblia inasema ni najis kwenu, kwa sababu hao kwato zimepasuka lakini hacheui.
because it has cloven hoofs, but it doesn't chew the cud. So you shall not eat their flesh or touch their dead carcass.
Kwa hiyo usile wala usiguse na mzoga wake.
So God says the pig is not healthy for you.
Kwa hiyo Mungu anasema nguruwe sio sawa, sio safi kwako, usile.
But Africans don't eat pig, do they?
Lakini Waafrika hawali nguruwe au?
They don't eat pork, do they?
Waafrika hawali nyama ya nguruwe au wanakula?
Africans are too smart for that.
Waafrika wako na hekima zaidi ya hapo, hawawezi kula nguruwe, si ndio?
But if you do,
Lakini kama unafanya, achana na hiyo kitu, kwa sababu Mungu anasema sio safi na sio nzuri.
give it up, because God says it's unclean and it's not good. The pig is unclean and not healthy.
Kwa hiyo nguruwe sio safi, ni najisi, usile.
In fact, pork has the highest fat content of all meats.
Nyama ya nguruwe iko na kiwango kikubwa cha mafuta kuliko nyama nyingine yoyote,
And also it's the highest in cholesterol.
lakini pia imejaa marehemu zaidi.
And Dr. McNaught, a health researcher,
Tabibu huyu ambaye ni mtafiti, Dr. McNaught,
did research on the pigs.
yeye alifanya utafiti juu ya nyama ya nguruwe
And he found that 1 out of every 4 pork specimens
na akaangalia, akaona katika sampuli 4 alizochukua za nyama ya nguruwe,
had living trichina larvae in it.
mmoja yake, kila ukiangalia sampuli 4 unakuta mmojawapo iko na madudu yanatembea, mamidudu yanatembea.
Now these are worms.
Hii ni madudu kama mabuu.
But we've had some people say to us,
Lakini tumesikia watu wakisema hey, ni sawa tu kwa sababu ninaipika hiyo nyama ya nguruwe.
but it's okay because I cook the pork. Well, do you want dead worms or live worms?
Kwa hiyo wewe unataka kula nyama ya nguruwe yenye hayo madudu humo ndani?
My friends, I don't want any.
Mimi sitaki chochote kile.
And so pork is high with all of these diseases that we get.
Kwa hiyo nguruwe imejaza na hayo magonjwa yote ambayo tunaongelea,
And your health depends on what you eat.
na afya yako inategemeana na kile unachokula.
What you eat today
Kile unachokula leo ni kile ambacho kinazungumza na kufanyisha kazi kesho.
is what walks and talks tomorrow. But God doesn't take anything good from us.
Lakini Mungu hatunyimi kitu chochote kilicho chema.
Psalm 84:11 says,
Zaburi 88:11 anasema
no good thing will he withhold from those who walk uprightly.
hakuna kitu chema chochote atakachowanyima hao wamchao.
So God says, I'm not going to take anything away that's good.
Kwa hiyo Mungu anasema sitakunyang'anya kitu chochote ambacho ni chema.
But if you want to live longer, healthier, and happier,
Kwa hiyo unapotaka kuishi maisha marefu yenye afya na yenye furaha,
I'm going to tell you how you can do that.
ninaweza nikakwambia vile unaweza ukafanya.
Now let's look at also some things that live in the waters.
Hebu tuangalie katika hivyo viendavyo majini.
Deuteronomy 14:9 says,
Kumbukumbu la Torati 19:4-9 anasema
these you may eat of all that are in the waters.
hivi unaweza kula katika hivyo viendavyo majini.
You may eat all that have fins and scales.
Unaweza ukala vile vyenye mapezi na magamba.
So if the fish have fins and scales,
Kwa hiyo kama samaki yuko na mapezi na magamba,
God says you can eat that.
Mungu amesema huyo unaweza kula.
But then he says, whatever does not have fins and scales you shall not eat,
Lakini pia akasema kile ambacho hakina mapezi na magamba hicho usile, kwa sababu hicho ni najis kwako.
because it's unclean for you. So if it has fins and scales
Kwa hiyo kama iko na mapezi na magamba na inaishi ndani ya maji
and it lives in the waters, like trout or salmon,
kama salmon, kama tilapia, kama samaki wale tunaokula sato na sangara, hayo unaweza ukala.
Then you can eat it. But if it doesn't have fins and scales,
Lakini kama haina mapezi na magamba,
like lobster and crab,
kama hayo makaa, kama hayo makambale, kama hiyo papa na nguru,
and all these other fish without fins and scales,
na hizo aina zote za samaki ambazo zimekaa kihivyo hazina magamba na mapezi, Mungu anasema usile kwa sababu si safi kwako.
God says don't eat it because it's not good for you. But someone says, wait a minute.
Lakini mtu mwingine anasema hebu ngoja kidogo,
I thought Peter had a vision and he said he could eat anything.
nilifikiri kwamba Petro alikuwa na maono ilikuwa inahusu chakula.
Well, let's look at Peter's vision.
Hebu tuangalie katika hayo maono ya Petro.
Acts 10:13 and 14 says,
Matendo 10:13 na 14 anasema, na sauti kamjia,
and a voice came to him, Rise, Peter, kill and eat.
amka Petro, chinja ule.
Now, in this sheet,
Na katika hili shuka kulikuwa kuna kila aina ya wanyama ambao sio safi.
there were all kinds of unclean foods. There were camels and donkeys and horses and all pigs and all these unclean things.
Kulikuwa kuna mangamia, kulikuwa kuna punda, kulikuwa kuna farasi, kulikuwa na nguruwe, kulikuwa kuna haya mavitu yote machafu.
And Peter says, not so, Lord, for I've never eaten anything called anything uncommon
Na Petro akasema, la hasha Bwana wangu, kwa sababu sijawahi kula kitu chochote kichafu na ambacho ni najisi.
or unclean. So Peter says, I haven't eaten anything unclean.
Kwa hiyo Petro anasema sijawahi kula kitu chochote ambacho ni najisi.
But then Acts 10:28 says,
Lakini Matendo 10:28 anasema
but God has shown me
Mungu amenionyesha
that I should not call any man common or unclean.
nisimuite mwanadamu yoyote mchafu wala najisi.
So my friends, this vision had nothing to do with eating clean food
Kwa hiyo marafiki zangu, maono ya Petro yalikuwa hayana jambo lolote kuhusu chakula, hayakuhusu chakula, wala kulikuwa hamna jambo lolote la kumruhusu ale mavitu najisi, wala kulikuwa hamna jambo lolote kama hilo.
or eating unclean food. It had nothing to do with that. It had to do with mankind.
Ilikuwa inahusu wanadamu.
And Peter, as a Jew,
Na kama vile ambavyo Petro alikuwa Myahudi,
was to accept Cornelius as a Gentile.
alikuwa anatakiwa kumkubali Cornelius ambaye yeye alikuwa ni mataifa.
And the Bible says, in truth, I perceive that God shows no partiality.
Na neno la Mungu linasema hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo.
So this vision was to show that God shows no partiality,
Kwa hiyo haya maono yalikuwa yanamuonyesha Petro kwamba Mungu hana upendeleo,
that we're all children of God,
kwamba sisi wote ni wana wa Mungu, wote ni kaka na dada katika Kristo.
we're brothers and sisters, does not matter the color of our skin
Rangi haibagui chochote wala utaifa wetu.
or our ethnicity. We are to accept everybody.
Wote tukubali, wote tukubaliane, wote tujikubali.
That's what God is saying.
Hivyo ndivyo Mungu anavyosema.
And so Peter preached to Cornelius.
Kwa hiyo Petro akaenda akamhubiri Cornelius, na neno la Mungu linasema, na katika kila taifa yoyote anayemcha Bwana na anayenenda anayetenda katika haki anakubalika kwa Bwana.
And then the Bible says, but in every nation, whoever fears him and works righteousness is accepted by him. So people everywhere are accepted by God.
Kwa hiyo watu wote dunia nzima wanakubaliwa na Bwana.
And when we don't have those ethnic barriers,
Na tunapokuwa hatuna huo utaifa
and we have no tribal wars,
na wala hatuna vita vya kikabila na tunapendana, na hapo Mungu anasema anakutukubali.
and we love one another, then God says he accepts us. So it had nothing to do with food.
Kwa hiyo hiyo maono ilikuwa haina jambo lolote kufanya na chakula.
So we need to eat the right food.
Kwa tunatakiwa kule vyakula sahihi.
That means we give up the unclean.
Ina maana tuachane na vile najis.
And if we are going to eat meat,
Na kwa hiyo ikiwa kama tutakwenda kula nyama, basi tule tu zile zilizoitwa safi,
then you eat only the clean. So instead of eating these unhealthy foods,
badala ya kula haya mavitu yote ambayo hayana afya.
we eat nutritious, healthy foods.
Tunakula vyakula vya lishe vyenye afya.
And you can do it, my friends, wherever you are.
Marafiki zangu, unaweza ukafanya mabadiliko na unaweza ukafanya kokote ulipo,
Because Philippians 4:13 says,
kwa sababu Wafilipi 4:13 anasema
I can do all things through Christ who strengthens me.
ninayaweza yote kwake Kristo anitiaye nguvu. Haleluya!
How many things can you do?
Nani, vitu vingapi unaweza ukafanya?
All things.
Vitu vingapi unaweza ukasema? Hebu sema vyote, vyote.
That means, yes.
Vyote.
That means you can give up alcohol.
Ina maana unaweza ukaacha pombe, unaweza ukaacha tumbaku,
You can give up tobacco. You can give up unclean food.
unaweza ukaachana na mavyakula najis,
You can give up all these things
unaweza ukaacha mavitu yote haya kwa sababu Mungu atakusaidia.
because Jesus is going to help you. So to overcome any harmful habit,
Kwa hiyo kushinda tabia hizi zote mbaya,
just follow these four simple steps.
hebu fuata hizi hatua tatu nne, anaziita teeny tips.
I call them teeny tips. They're just little tips.
Ni mwongozo tu kidogo.
Number one,
Mwongozo wa kwanza,
choose to give up all unhealthful habits.
chagua kuacha yote ambayo ni mabaya katika tabia yako.
So wherever you are in Africa tonight,
Mahali kokote ulipo hapa Afrika jioni ya leo,
whether you're here in this stadium
ya kama uko hapa hapa katika uwanja huu
or whether you're watching by satellite in a downlink,
au kama unaangalia kwa satellite au television,
or whether you're watching on Hope television,
kama unaangalia kutoka kokote pale Hope Television,
determined to give up all unhealthful habits.
amua kabisa kuachana na tabia zote ambazo zina madhara kwako.
And then number two,
Namba 2, dondoo ya pili,
ask God to empower your choice,
muulize Mungu akuwezeshe katika maamuzi uliyoyafanya, kwa sababu Mungu atafanya.
because he will. And then number three, discard all the objects of temptation.
Amen. Na namba ya 3, yatupe yote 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 ambayo yanakuletea ushawishi, tupa.
So you don't even bring the alcohol into the home.
Kwa hiyo wala usibebe pombe ukapeleka tena nyumbani,
You don't even bring the tobacco.
wala usilete tumbaku wala kununua,
And you don't even purchase the unclean food.
wala usinunue haya mavyakula manajis.
Discard all those things
Tupa, tupa vyote ambavyo vyote vingekuletea ushawishi.
that are tempting. And then number four, replace the health-destroying habit with a health-building habit.
Dondoo ya 4, badala ya matabia haya mabaya, weka matabia haya mazuri na mavitu mazuri ambayo yanajenga afya yako.
Because Jesus says in 3 John 2,
Kwa sababu Yesu anasema katika Yohana 3:2, wapenzi,
beloved, he calls you beloved because he loves all of you.
wapenzi, anawaita sana, tuita sisi wapenzi
He loves you.
kwa sababu anatupenda sisi, tu watoto wake wote, sisi ni watoto wa Mungu.
You're his child. We are all his children. And he says, I pray that you may prosper in all things
Ninaomba muwe fanikiwe katika mambo yote
and be in health,
na muwe katika afya njema kama vile roho zenu zifanikiwavyo.
just as your soul prospers. So God says to you and me,
Kwa hiyo Mungu anatukwambia wewe na mimi, ninatamani ufanikiwe.
I want you to prosper and be in health.
Amen.
And I want you to be in health.
Nataka uwe na afya njema.
So replace that health-destroying habit
Kwa hiyo tunatupa yale yote ambayo wekeza mahali pa tabia mbaya, wekeza nzuri, weka zile zinazojenga afya yako.
with a health-building habit. Because if you follow these principles,
Kwa hiyo ikiwa unafuata hizi kanuni,
you'll truly be living to that healthy 100.
hakika utaishi maisha ya miaka 100 ukiwa na afya njema.
And my friends, my dear precious friends,
Na marafiki zangu wapendwa,
these are God's health assurance plan.
hii ni mipango ya uhakika ya Mungu ya afya kwa afya zetu.
This is God's health assurance plan.
Huu ni mpango wa uhakika kabisa wa afya zetu kutoka kwa Mungu.
And so may God bless you
Mungu na awabariki
as you determine to follow his plan,
mnapoamua kufuata mpango wa Mungu,
because God's plan is the best plan.
kwa sababu mpango wa Mungu ndio mpango sahihi.
May God bless each of you.
Na Mungu na awabariki wote.